Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, anta khalaqta al-layla wan-nahar والذكر والأنثى. إلهي إن الحمام ينوم من ألم النوى، وأنا أنوم مخافة الديان. يا واحدا في ملكه، يا واحدا في ملكه ما له الثاني. أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يهار الفهم في قدرتك وتطلب النفس حمى طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ما تعاقبت الليالي والأيام إلى يوم نلقاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقوله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. الآية. Watukufu wa Islamu, kila dhati ya sifa njema inastahili kurudi kwake Allah Jalla Jalal. Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Mungu tuliyemshukuru sisi siku ya leo ni yule aliyeumba mwanamke na mwanaume. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu wetu sisi Waislamu, tofauti na miungu mwingine ulimwenguni. Mungu wetu aliumba mbingu saba na ardhi saba, walam ya'ya bi khalqihinna. Tofauti ya Mungu tunayemshukuru sisi Waislamu leo na miungu ya dini zote ulimwenguni, Mungu wetu na aliumba mbingu saba na ardhi saba, wala hakuchoka. Wakristo wasema alichoka, siku ya saba akapumzika. Ndugu zangu, vile vile tumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rafiki yetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, ustadhi wetu, kiigizo chema cha kumuigiza Mtume mtoto wa Abdullah.
Ndugu Waislamu, na wahusia nafsi zenu mumuogope Allah Jalla Jalal, pamoja na mimi mwenyewe nafsi yangu. Hakika asiyemwogopa Mwenyezi Mungu hata akivaa nguo yuko uchi maskini. Insha Allah, kwa tunu ya Mwenyezi Mungu na kwa bahati nzuri, siku ya kwanza katika ardhi ya Mihoweni tangu kuumbwa kwa dunia yaswaliwa Juma. Tuseme alhamdulillah. Kwa uchache tuseme alhamdulillah, kwa zaidi tuongeze ibada. Lakini ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye mada, kabla tuseme alhamdulillah na tufurahi, tusifurahi sana, kwa sababu kila jambo linapokamilika ni dalili ya lengine. Kukamilika kwa Ijumaa Mihoweni mawili, ima iwe sababu ya kuongoka, ima iwe sababu ya Mungu kututia kwenye mitihani. Wanaudhu billahi min dhalik. Kwa sababu wafadhili na matajiri washaondoa jukumu lao la kututengezea msikiti. Je, tutaswali? Tutasoma? Si ajabu, na sio wa kwanza huu kujengwa. Ndugu zangu ni Waislamu, uthibitisho huko wa jambo hili, hasa mzee wetu mzee Shaaban, wakati mambo mazuri yakikamilika, basi huwa kazi yako duniani yaenda kuisha. Na hii imethibiti katika hikaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipobakisha miezi 8 kuenda kwa Mungu afariki dunia, ndipo iliposhuka ile aya inasema, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashuka aya hii katika Makka, Hijjatul Wada. Alipofika Madina, masahaba akakusanyika nyumbani mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akarudia, mnajua Mungu alipotukamilisha dini juzi? Naam, kila mtu akaitikia. Kila mtu alifurahika, alhamdulillah, dini imekamilika, msikiti Mihoweni umpatikana. Kila mtu alishukuru, alhamdulillah, dini imekamilika. Maswahaba wote wakacheka, wakafurahi, illa rajulun wahid, lakini mtu mmoja tu. Baada ya mtume kusema maneno haya, dini imekamilika, mtu mmoja akaanza kulia pale pale. Mzee Shabani, sikiza maneno, mtihani umebaki kwetu, matajiri washaondoa jukumu. Mtu mmoja hakufurahi katika kikao, ni nani? Huwa Abu Bakari Siddiq. Pale pale Abubakari akakunja uso, kaanza kusononeka na kusikitika. Dini imekamilika, kwisha, tumeumia sisi. Abubakari akaondoka kwenye kikao, kimbia kwake nyumbani, acha wenzake wacheka na kufurahika. Siku ya kwanza Abubakari akija msikitini akiswali, akitoka basi hana hazunguki sokoni wala barabarani wala kufurahi na watu mpaka siku tatu. Masahaba juza Abubakari, mbona hatumuoni siku tatu hizi? Ikabidi twendeni kwa Abubakari, guu mosi guu pili kwa Abubakari. Walipofika wagonga ndani, Abubakari akifungua avuta na shiji akilia. Masahaba amuuliza, ya ajabu lak, dini imekamilika Abubakari. Ajabu gani? Dini imekamilika, wewe alia. Awambia, antum la tadiruna ma haqiqati hadhihi alaya, nyie hamjui ukweli wa hii aya. Uhakika ni kwamba jambo likikamilika ni siku ya leo tu Mihoweni, kifika machero utakuwa ni mpya huu, machero ni wa jana, kifika muhondo ni wajuzi, mwezi ujao ni wa mwezi jana, mwaka ujao ni wa mwaka jana. Jambo likamilika huanza kuisha. Abubakar asema madamu dini imeisha, mtume hatuna tena naye duniani. Kazi ya mtume kuletwa nini duniani? Uislamu. Kama Uislamu umekamilika, ambia jueni mtume hatuna naye time, kuisha mambo yake.
Wale wakashangaa, ya Abubakar, una hakika na maana? Akaambia ndio. Mtume sallam aleta duniani sababu ya dini. Dini madamu imekamilika, mtume yuenda, nyie hamjui. Si la kufurahia hili, mtume si wetu tena jamani. Wale wakambio paka kwa mtume, ya Rasulullah, akhbarana Abubakar bikadha wa kadha. Mtume Abubakar anatuambia hili na hili, anasema wewe bwana si wetu tena, madamu dini imekamilika, wewe waenda. Mtume sallam sakata kalilan. Angalia, watu walikuwa Waislamu mpaka anajua aya ikishuka, wacha kusoma tu la ilaha illallah alhamdulillah, ajua paka sababu. Mtume alijibu nini? Baada ya kunyamaza mtume, baadaye akasema sadaka Abubakar. Mtume amwambia maswahaba, amesema kweli Abubakar, ndo akaitwa As-Siddiq, ajua ukweli wa mambo. We tangu uliposilimu mpewa jina? Tangu uliposilimu ulipewa jina kwa ajili ya Uislamu. Maana watu walipewa jina Swalehe Nguru, aliuza nguru, Sendere auza maziwa. Wewe mpewa jina gani? Pengine aitwa Kishanua sa ama aitwa Kifagio. Mtu anajipa jina, mimi baba lao. Majina Siddiq, ajua ukweli ya mambo ya ndani, ukweli wa mambo yalivyo. Mtume anambia sadaka Abubakar, nimesema kweli Abubakar. Sasa watu wa Mihoweni, madamu msikiti umkamilika, chungeni sana. Mzee Shabani yuenda na zile ndevu zake, afadhali zangu kuna nyeusi, hakuna mweusi hata mmoja. Sasa kama ni Shabani, Shabani yuenda, wa Mihoweni mko wapi? Ndio Abubakar alipokufa Mtume, Sayyidina Umar asimama mlangoni asema man kala kad mata Muhammad halalun rasu, atakasema Mtume ankufa mimi kichwa chake halali yangu. Abubakar hayuko. Abubakar alipokuja fika mlangoni, Sayyidina Umar kila mtu alikuwa hataki apite. Alipofika Abubakar, anzilu nasa, ajua ana ubabe wake, kini Abubakar yuko juu yake akampisha. Abubakar alipoingia, angalia Mtume ankufa kweli. Katoka Abubakar na aya, hakumwambia Omari Mtume ankufa, antoka na aya, man kana ya'budu Allah Muhammadan fa inna Muhammad kad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Abubakar atoka na asema aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad kashakufa. Lakini aliabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yupo daima. Na kuna watu Waislamu sababu ya Shaabani, kuna watu Waislamu sababu ya bwanake, siku mlume wake ifa kanisani. Muislamu kwa sababu ya ustadhi, siku zake ondoka. Shabani yuenda, wa Mihoweni mupo. Kala kanalu irutalu mwenga uya. Hiyo sio mada yangu, samahani. Ilikuwa ni kwa nini leo tujue tufanya nini. Inshallah kwa muda mchache tulionao, Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mada yetu ya leo tutazungumzia A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hicho kipande cha aya hicho. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina jahadu fina, na wale waliofanya juhudi. Ndugu zangu, sisi hatujasoma vizuri, mtatusamehe kama takosea aya za Qur'an, maanake kuna mashehe wetu hapa na walimu wetu, na najua maulama wanatusikiza, hatujafika huko. Qur'ani inasema walladhina jahadu fina. Ukifasiri Qur'ani yasema waliopigana jihadi kwa ajili yetu. Kinyume cha hivyo kuna watu duniani eti leo wapigana jihadi, chinja mtu eti kwa sababu aseme la ilaha illallah. Jihadi gani? Jihadi ni Kiarabu, Kiswahili juhudi, lugha nyingine bidii, Kigiriama ni chadi, chadi, chadi. Walladhina jahadu fina, wale watakofanya bidii wakafanya juhudi. Wewe unapigana jihadi, jihadi ilikuisha pampanga bwana. Jihadi ya nafsi yako wewe mwenyewe kushinda, wewe mwenyewe wala miraa wala mogoka kusali Ijumaa, hiyo jihadi nikushinda, unachinja mtu. Wewe mwenyewe msikitini Mihoweni hujui mpeza lini ama jihadi, atupiga kofi mtu. Juhudi, jahadu fina. Mwenyezi Mungu asema waliofanya bidii kwa ajili yetu. Waliofanya bidii tuwaona. Fikiria mji wa Mombasa, starehe ziliyoko. Huyu ni kijana hanifiki mimi Ustadh Hisham, lakini starehe zote amewacha.
Yaani ni wapi ndovu hawa na mikuhai amekuja huko aje kulala huku usiku mchana ameacha. Jamani, tuseme kweli, tuseme kweli. Wangapi watoto wa Kiarabu weupe kama huyu anayekuja Bamba aache mambo yote basi atulete sisi boarding msikiti bala. Mashaka haya. Tuseme kweli, ukiwatafuta hawa mimi 1000 nitakupa, ukiwapata watano Mombasa nzima wanaokuja Bamba, kijana kama huyu wa Kiarabu anatuma mtu contract. Walladhina jahadu, waliofanya bidii, bidii, juhudi, si jihadi kuwa mtu bwana. Uangalia leo palivong'ara Mihoweni, juhudi ya mtu huyu, mtu mmoja tu, na juhudi ya mzee Shabani mmoja tu. Waislamu, mada yetu ya leo, waliofanya bidii kwa ajili ya dini tuwajue ni kina nani. Mwenyezi Mungu kashasema bwana, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qurani inasema am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalau min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah. Mungu anajibu asema ala inna nasrullahi qarib. Mwenyezi Mungu auliza swali, am hasibtum? Hii ni question, jibu. Am hasibtum, nyi mnadhani, mnafikiria eti unajidanganya wewe, antadkhulul janna, utaingia peponi tu wewe. Kila ukiamka Mungu tupe pepo, tupe pepo. Umfanya nini basi? Mimi nitaka kura ganze, nitaka kura ganze, watengeza niko Mihoweni. Hata kura pako fanye bidii, utoe pesa. Pesa kwanza, pesa kwanza, utoe pesa zako. Na Mungu asema lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Asema am hasibtum an tadkhulul janna, nyi mnadhani mtaingia peponi rahisi rahisi tu. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hamjapatwa na mambo, hamjapatwa. Walam yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hamjapatwa na mambo nyinyi. Watu walipatwa na mambo bwana, watu walipatwa na mitihani bana. Huwezi kuwa sawa mpaka uangaliwe. Hata Biblia imesema, jamaa zetu wanaimba kule, si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayerithi ufalme wa mbinguni. Visho karetu Jesu yeye Jesu bono na grapeon. E Allahu akibaru na kanzuri bomu mijalbabu kusali sana wanaenda peponi tu. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hamjapatikana na mambo ya wale waliokuwa kabla yenu. Kama kina nani? Masatihumul ba'sau, kina Nabii Musa. Nabii Musa alipatwa na mitihani bwana. Firauni yuko nyuma, akimbia na jeshi lake, afika mtoni, bahari imefunga ndugu yangu, imefurika. Firauni yuko kilomita 5 tu nyuma, alivyoona ndovu na nguvu ya nguruma kabisa linavyokuja jeshi, yeye na watu 12 tu vijitu. Sikizeni niwaambie, uchache na udogo wa mtu, chunga sana, chunga sana. Mtu mdogo na wale wachache wakiwa kweli wana nusura ya Mwenyezi Mungu, wameshinda dunia nzima. Ndio Mwenyezi Mungu kaleta tabia sema kana Ibrahimu umma. Ibrahim peke yake alikuwa sawa na umma mzima. Ibrahimu ibada zake alivyokuwa tight, alivyokuwa jiwe, alivyokuwa strong. Mwenyezi Mungu asema kana Ibrahimu umma. Kazi ya Ibrahimu ni sawa na dunia nzima. Waswahili wasema kuwa mtu mtu si mtu kijitu. Kuwa mtu mtu si mtu kijitu. Hinde kanisa ni hinde kare. Soma. Mtu akwambia twende uwe Mkristo, twende kanisani, muze vipi? Biblia hii, Qurani, kuwa mtu mtu na silaha peke yake ni kusoma jamani. Mioweni mkuja someni. Msikiti huu mundashoma. Tunaoja hana ngala ngala hao visho kale. Hata mkufu isho na ngala ngala. Tamukufu isho na ngala ngala. Lakini si kila mtu avae mkufu. Sasa Mwenyezi Mungu asema wale wafanya bidii kwetu, lana hadiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu.
Usijidanganye. Wewe hujafanya kibarua tena unataka mshahara. Mwezi mzima ukawa unataka mshahara. Mwezi Mungu asema watakaofanya jihadi kwetu tutawafungulia njia zetu. Na aya hizi ziko nyingi. Lakini bisharti. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asemaje? In tansurullah, in harfu sharti. Ikiwa ikikala chamba munda munusuru Mulungu yansuru. Kinyume chamba kunda vihenda. Kikilema ngasema kala si muche mulume, kala si usiku ni mchana. Huwezi kaa tu wewe huna dini kumleli huya kumuzomba. Simame hapo tu. Ukosa kwenda huku utakwenda huku. Anaomba senda mshikitini bekisha ni mzomba visho. Haiwezekani bwana. Msikitini ukanyagi, kusali usali. Sha kuna mtu asema namba tabaha mimi, zomba be. Tabaha uwe. Yaani wale watu wasali na kufunga tu afadhali mimi siswali kweli napiga mogoka lakini au ba mashehe bwana. Tena mtu aswambeza watu asema afadhali kuzini kuliko bid'a. Ipi? Afadhali, yani mtu ataja kufananisha afadhali mimi si mzomba kuliko yule mzomba anayeswali. Na wapi? Hata kama huruma ya Mungu, Mwenyezi Mungu asema arhamar rahimin, basi dunia nzima atakuona wewe tu. Yaani dunia nzima sione watu wote akuhurumia wewe tu. Sasa ndugu zangu, sikiza maneno haya. Hau wema hii bidii mnaoifanya leo, kala ukimanya, hakuna kitu utavuna chenye huja kipanda. Hakuna maisha mazuri utayapata duniani wala akhera kama wewe unafanya machafu. Sahau habari hiyo. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Hakuna mtu aliyefaulu wakati huko nyuma alikuwa mbaya. Hadithi maarufu, hadithi al-Quds. Mwenyezi Mungu asema rafa yadahu, unaikata katikati. Unainua mikono kwa Mungu unaambia ya Rabbi ya Rabb, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa rubbiya bil haram. Ati unainua mikono Mungu, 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 unavaa haramu, unakula haramu, unaishi. Ukilia kwa Mungu lazima una sababu. Watu wema walitawakali kwa Mwenyezi Mungu kupitia ibada walizozifanya. Sasa sisi tulioko hapa leo nataka tuagane kitu kimoja. Tuagane kitu kimoja. Na kama hutafanya hili, ole wako. Utakachokuta kwa Mungu ni hicho. Lazima tuweke insurance zetu kwa Mungu. Usipoweka insurance utakosa hata kitanda cha kulazwa. Sasa hii kuna shaa. Kuna shaa ya kwa Mungu iweke. Usipoweka shaa yako, ati unaomba Mungu, we kusali usali, kufunga ufungi, ati una shida Mulungu, Mulungu bai. Siku zote utakuwa kama Firauni wewe. Siku zote bepari mshindani, lakini yuapa sasa mazini anapiga maji. Ati alana amantu ana hivi sasa. Alana. Wangoja paka uwe mgonjwa kitandani, uwe na shida ndo ambe Mulungu, Mulungu. Hangu hao niko. Ni sasa. Wama tukaddimu li anfusikum min khairin. Si sababu kuleta duniani nini? Tuleta duniani tutengeze akhera. Sasa kama duniani utengeze akhera, watarajia nini wewe? Wewe nyumbani hujaoa mke, utarajia kuzaa. Hujaleta sukari nyumbani, unasema nataka chai, itatoka wapi? Fanya ibada zikungoje kule. Na hii imethibitika ndugu zangu. Kama Nabii Allah Ibrahim alinusuriwa kwenye moto, sababu alinusuriwa tu. Musa, Firauni alipokuwa amefika pale, nimewaambia bahari imefunga. Kala ashabu Musa inna la mudrakun. Musa sema Musa leo siku zote wewe ni shekhe kweli, watuambia Mungu yuko, Mungu yuko. Na kuna mtu anambia bwana mimi nina madeni milioni 4, Mungu yuko atalipa. Amba kila kitu Mungu tu. Kama kuna mtoto mmoja kijana miaka 7 alinunua viatu vizuri na babake, buti safi standard, kanyaga za wakamata. Sikio kaenda msikitini na babake, ka viatu nje, wakitoka Ijumaa viatu hakuna. Mtoto ashika kicha, baba viatu, baba viatu, mpaka msikiti mzima, baba viatu. Mpole mpaka imamu akaja, Salim, nyamaza, nyamaza. Ambia mimi viatu vyangu nitanyamazaje? Ambia ule mama, ambia mwachie Mungu. Angalia katoto.
Kanajua Mungu alipokuwa yeye ni mdogo, Mungu ni mkubwa kumshinda. Ambia havimtoshi vile Mungu vidogo. Ambia mwache amba kuna watu namna hiyo. Ambia mwachie Mungu amba havimtoshi vile. Sasa kuna watu wakaamua Mungu mkubwa, Mungu yaweza. Wala watu wa Musa akasema inna la mudrakun. Musa aliwajibu nini? Ambia inna ma iya rabbi, mimi na Mungu wangu. Okay, amba Mulungu amba Mulungu tu. Kuna mama mmoja hapa Dungicha. Wasilimu. Sadirama kwa hapa Dungicha. Siku moja ameenda msikitini. Mulumewe si mzongo. Ngonya kuria ukizajeni kwa mzini mazire na uchi wa malozi. Tembo ila kumposa mtoto. Mama yuko msikitini, alipotoka ni Muislamu, baba si Muislamu. Nyumbani kunkuja mahari tembo ile ya Kigiriama mwana halu. Afuata bibi yake msikitini, we hawedama aje ni mazire. Imamu atoa khutba. Basi akadinda atakuingia mchangu. Aje ni mazire. Basi ule mke asema basi si Mungu kwanza bwana, bamba ngonya garoga Mulungu amba Mulungu wani. Wewe ushamuona Mungu anamba mchangu boza shindwa Mulungu. Wewe unaona siku ngazi hika doli baya la mazini. Yaani mtu anaamini ule Mungu mpaka muone jimalika jerikeni ndo amjue, mpaka Mungu amuone mvaa kiatu. Ule mtoto mdogo ndo ambia Mungu akimtosha. Na kuna watu wako hivyo dini za dunia tena unaokoka ati mimi naenda kuombewa niwe Mkristo. Wanaamini Mungu mpaka wamuone, sababu wa Kristo kukataa Mungu mmoja, wanaamini Mungu mpaka wamuone, God with us. Tena ameomba kwa mfano wao, their example, na lam yalid wala yulad, mpaka wamuone Yesu ndo ajue ndiye Mungu. Mungu asionekana hawamtaki. Mpaka wamuone Mariam mpaka hii ndio Mungu, ndio na mijisanamu pale. Yaani mpaka waone Mungu akumuona, ndio waambia Mulungu wa hiko. Mpaka muone zika doli. Ndio kale katoto kanasema Mungu avimtoshi hivi, afikiria Mungu ni amuone ana viatu vikubwa kuliko yeye. Ndio kaambia Mungu asema Mungu gani? Siku ukimuona. Hata usiombe. Nabii Ibrahim aliomba. Akamwambia Rabbi arini andhuru ilaik. Akamwambia Ibrahim, ambia Mungu nataka nikuone. Hatutamaliza, twende na mada yetu. Ukimuona shauri yako. Sasa basi tunataka tuweke insurance zetu ambazo zitatusaidia maisha haya. Hakika hakuna mambo yanaweza badilika maishani bila dini. Hakuna maisha yatabadilika kama ya duniani ya akhera. Kuharibika kwa maisha yetu, kutengezeka kwa maisha yetu tegemea na dini. Nasikiliza mpaka dunia itakapomalizika. Utasikia ukugiriama kuku. Muhaha ni baba. Mtu akiya gunia makala tu. Usogi wa makala, usogi vivi makala vikiibiwa. Ustadhi huko Giriama kazi bomu anakuja tayari. Mustadhi, visogi vyangu viwili vimeibiwa. Shomera lubadili. Wanami lubadili ule jamaa yule. Mahindi matano yaliwa yamvunjwa kule na mala lubadili. Yani anaamini albadili yale mahindi yake matano vile visogi yule jamaa atateseka yule. Kwa hivyo wanaamini. Kwa nini aseme albadili? Kamanya kama lubadili. Kwa sababu hajui. Si Waislamu najua si lubadili, ni ahlal badri. Watu waliopigana vita vya Badri. Yani kuna watu wale majina yao yakitajwa tu namna walivyokuwa na imani. Man tawassala bi ahlal badri kun. Yani unakuwa na imani mpaka watu wanaamini yale majina yale ya al-Badri, watu wa vita wanaambia Badri kama manya nchara ni watu wa vita vya Badri. Sasa wale watu walifanya matendo mpaka yale matendo yao wacha security not si insurance kwao mpaka kwa wengine. Kuna watu wana ibada ulimwenguni mpaka wacha yeye pale mahali anapokuwa, hata wale walioko pale hawadhuriki. Kuna watu walijaliwa na Mungu wacha yeye kutodhurika, hata pale mahali akifika hapaingii shari. Yani yeye ni bodyguard mpaka watu wengine kwa zile ibada alizonazo. Lakini wa ibada yako wewe mwenyewe haikusaidii. Ijumaa ta Ijumaa hedu hazafewa bolo lere woremba ribomuwe. Kisha haho benaho msikitini kifika Ijumaa kama hivi kofia lemba hilo mashallah. Za msikitini Allahu akbar. Kama wale wazomba kule Digo kule. Mzee mmoja mfanyakazi Mombasa, porudi kwao ameona misikiti Mombasa kenda akajenga kabanda, kifika Ijumaa hajui kuadhini. Alikaa miaka 30, aona watu wasali lakini asali nyuma sukuma twende. Alipofika kwao baada hakusoma akataka kuiga naye. Adhana imefika, ingia msikitini. Adhana bwana sikiza.
Njoni, njoni, njoni ya toto njoni. Angine mapiga filimbi, azomba matele ngomeli. Allahu akbar. Nadhini behish. Miaka 30 ukamala hujui kusoma. Tena wataka kuiga. Twaiga tu. Magbira mavindi na washika mavindi. Wakisimama sema Almani Hamida, miaka 40 tena mtu ajinaki. Mimi kuna mzee mmoja ananiambia sasa, wewe Ustadh Ponda washindana na mimi? Mimi hujazaliwa ni mzomba pale nini Miritini pale. Sijui mimi ndio ulikuwa pale Muislamu mbo mniadhini alia. Wakati huo kwake nyumbani twazungumza maneno haya twashindana. Amenialika ngoma za pepo mwanawe anagerwa uganga. Anasema mimi ni mzomba miaka 40 iliyopita hujazaliwa. Lakini kwake nyumbani aendeka ngoma za pepo, mshondo na ngoma mbichi. Mnajua sasa zikaanza kupigwa. Nyinyi msidanganye mkapiga hizi ngoma za kienyeji hizi za ngoma mbichi hizi. Ni kalani mbili na kabumbumbu na mshondo. Ngoma nyingi hano kanda hana noni hana daba. Vinabeka mwagiriama vina kala mna mudhio mavi. Hivi mtakuwa ambao hamwajui. Toa yajua. Mimi mwenyewe unaniona sijazaliwa Muislamu. Mimi unaniona. Ponda wafa si Muislamu. Mimi nimesilimu miaka 7 sababu ya ukongo kisha mpelekeni Mombasa kaandike makombe nitawaambia baadaye. Sasa huu ndo uzomba huu. Anaambia mimi miaka 40 lakini hajui kitu. Akiingia msikitini anataka shehe. Soma. Ngoma mbiche, wachani zile mabumbumbu zile. Wajua zikipigwa zinasemaje? Ile ngoma mbiche. Ile ngoma mbiche. Ikianza kupigwa sema tolandia, tolandia, tolandia. Hii nyingine adingisha ndia ndundu, ndia ndundu, ndia ndundu. Mshondo asemaje? Zinga kofisi na minaza. Zinga kofisi na minaza. Daba anachacha. Endako, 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 endako. Tatolandia, tatolandia, ndia ndundu, ndia ndundu. Nyi mwafuata tu vitu hivi. Mnatukanwa vitu havifai. Kiasi sababu nini? Baba alikuwa akifanya hivi, sawe anaenda vivi. Wacheni mambo haya. Uislamu umekuja, someni. Baba alipita na hapa, babu alipita na hapa, hata kama nshimoni pia. Hupita na hapo tu. Nini ni baba alianza na babu, ni mila ndo Kigiriama kiki. Kisha kwambia kutua kifa. Alhamdulillah. Yani bwana akifa Kigiriama, samahani, na ndivyo ilivyo. Masikizo ona haya kidogo. Baada ile hanga likipita, yani ule mwanamke hezi kula chakula kawaida mpaka atafutiwe mtu kabila ingine, tena apewe pesa 2000 na kazama wakazini kwanza, yani aondolewe nongombi, yani sasa ni uchafu wa ule aliyekufa aondolewe. Ndo subhanallah. Yani dini zimetufanyia mambo mabaya mabaya, mila. Na nyinyi mnazo tu, mnazo tu. Tutokeni huko. Mwenyezi Mungu katuletea dini nzuri, dini ya Kiislamu tu. Mzee Shabani yuenda, mimi nasema Bamba watu wa Bamba mko hapa. Msikiti huu. Lakini siku ya kiyama mwangoja. Ndugu zangu, kama huna amali ya kukusaidia, niwape kisa. Wako mabwana watatu. Tumaliza hutuba yetu. Walitoka kwa nyumbani, wako safarini. Ujue unalolifanya leo litakuokoa kesho, lakini kama huna. Walipotoka safari mabwana wakatembea. Zamani ilikuwa hakuna magari, siku nzima mpaka usiku ukaingia, wakatafuta msitu hapa mpaka Zariguta hakuna nyumba, wakatafuta pango zuri wakaliona mbele. Kufika pale kuna mlango, wakaingia. Jiwe kubwa lina mlango, panga, mnazimanya nini? Lakini si panga nyinyi za kwenda kuomba mizimu huku. Wakaingia ndani usiku saa 3 usiku wakaswali ishai. Wote uzuri walikuwa wote ni wacha Mungu. Wataawanu bilbirri wattaqwa wala taawanu ithmi wal udwan. Watu husaidiana kwa mambo mema. Wewe ukishika msikitini, mimi nitashika madrasa. Wewe lisha wanafunzi, mimi nitalipa mwalimu. Fabidhalika faliyatanafasil mutanafisun. Watu washindane basi mambo ya kheri, lakini mwashindana sababu ya urathi. Baba si Muislamu ataka kurithi, kushomere urithi ambaye si Muislamu hurithi. Amba maniga baba tamnaloga na kutema na panga kamara. Kata kata mapanga nini omunda baba bana urima hake. Wale si mzombo na halawani. Someni kalilul ilmi musiba.
Wale mabwana wakaingia kwenye pango bwana. Walipoingia kwenye pango usiku walala, subhanallah. Idha haba Allahu qauman ibtalahum, Mungu kateremsha jiwe kubwa kutoka juu from nowhere likafinika ule mlango. Kuamka alfajiri, ule mlango wa kutokea hakuna hata tundu ya kutokea. Subhanallah. Sheikh Salim, mambo ya vipi? Sheikh Saleh, vipi mambo? Wote ni wacha Mungu. Kinachowasaidia sasa insurance. Nimesema ekeni insurance in case siku ya shida Mungu atakukumbuka. In tansurullah yansurukum, in shart, ikiwa, kisha wayuthabbit akdamakum. Ay, wakaingia kwenye pango, mlango umefungika. Mmoja alikuwa mwanachuoni kuliko wenzake, akamwambia jamaa, sasa hakuna la kutuokoa, kila mtu ni ibada yake hapa ndani. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Wakaambiana kila mtu aape na jambo ambalo tangu azaliwa amelifanya, anajua ili Mungu amelikubali. Pengine Mungu, pengine asa Mungu atufungulie. Kasimama mtu wa kwanza. Posimama wa kwanza kapiga raka mbili zake, kisha kainua mikono juu. Jamani, dua, kuna watu kaanza kuomba dua, abwaga mikono. Dua ya amin, amin. Mwenyezi Mungu asema mikono inapopanuka hivi, Mungu huona haya, huona haya, yani mikono hii rudi kitupu. Wewe kuinua mikono una uvivu, kuinua mikono. Yule wa kwanza kainua mikono yote mbinguni. Akamwambia ya Rabbi, Mungu wangu, mimi nimepatikana na jambo hili bila kutakufa hapa ndani. Mimi siku moja nilikuwa mimi ni tajiri, nikaajiri wafanyikazi zaidi ya 20. Anaapa na wema aloufanya, ngaa utamsaidia. Kuna mfanyikazi mmoja siku nyingine akaondoka akaacha deni lake shilingi 1000. Ya Rabbi, yule mfanyikazi alikwenda akakaa zaidi ya miaka 20. Anasema, ananena dambize, asema wema wake. Ile 1000 mimi huku nyuma nikawa maskini, nikafukarika. Ikabidi nichukue 1000 ule bwana nikaanzisha biashara. Baada ya miaka 20 nikawa ile 1000 nimekuwa na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kuku. Yule bwana siku moja akaja kwangu nyumbani. Akanambia, toka risa. Nakala murisa wa ng'ombe, halilisha ng'ombe hapa nikaacha 1000, nimekuja nafuata deni langu. Ule bwana anua mikono, ambia ya Rabbi. Nikamwambia yule mfanyikazi, kila unachokiona hapa ni mali yako. Ile 1000 yako mimi nilifukarika, nimefanya biashara, ng'ombe zote hizi ni zako. Je, uweza sema ukweli kuliko huo? Hata wewe una wafanyikazi hapa, wako hapa na kuona una wafanyikazi kazi yao kuwadhulumu dhulumu, shauri yako. Unampa shilingi 5 vile shilingi 5 kesho, ambia ngoja kwanza, namlelea na mshahara. Amwambia vyote hivi ni pesa yako ile. Ule bwana akamwambia usinidhihaki bwana mdosi, mimi nitaka pesa zangu. Akamwambia wallahi mimi nilifukarika, ile 1000 yako ndio pesa yangu, vitu vyote wavionao. Ule bwana akachukua, hakuacha hata kimoja. Ule bwana aomba Mungu ndani ya pango, akaambia ya Rabbi, Mungu wa mbingu saba, kama kitendo hichi nilikifanya kwa ajili ya kutaka radhi yako na ulinikubalia ibada hii, jiwe hili liondoke, tutoke hapa ndani. Lile jiwe gugururu likatoa space, lakini huwezi toa kichwa. Unasaidiwa na ulichokitenda nyuma. Biblia imesema kila mtu atabeba mzigo wake. Qur'an inasema wala taziru waziratun wizra ukhra. Huwezi kulilia kitu hujakifanya bwana. Kila mtu atavuna alichokipanda. Akaja mtu wa pili, kapiga raka zake mbili, naye kainua mikono sema ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu baba na mama, nikawa na mke wangu na watoto 7. Nyumba ya baba na mama iko pale yanielekea, mimi yangu iko hapa, lakini tabia yangu niliapa maishani mwangu, siku nikipata chakula au pesa mpaka nikate fungu la baba na mama niwape, ndo kitakachobakia nipe familia yangu. Mungu wangu, siku moja nikatoka kwenda kutafuta riziki mimi, nikachelewa bahati mbaya. Ilipofika saa 4 usiku naingia nyumbani, nimekosa, sina hata chumvi wala mfuko. Nilikuwa na ng'ombe wawili, nikafika nyumbani nikakamua maziwa, kwa sababu sharti yangu inasema mpaka nianze na baba na mama. Nikaenda mlangoni kwa baba na mama, watoto wangu na mke wangu wamelala.
Nilipogonga mlango wakaamka watoto wangu watatu wakanifuata, baba, baba, jioni imefika wamelala njaa. Asema nikabisha mlango, baba na mama wamelala. Nikaona vibaya kuwaamsha, nitawasumbua. Nilibaki na maziwa kwenye kikebe. Kapindwele ni mvure, mvure, mnajua mvure? Nilibaki na mvure wangu pale mdomoni. Watoto wangu wananipapasa mabaja, baba, baba tuna njaa, kwa sababu nilisema mpaka baba na mama waone kutonipa watoto. Nilisimama wima pale mlangoni mpaka ikaadhiniwa alfajiri. Akatoka baba na mama, nikawapa kilichobakia ndo nikapa watoto wangu. Nimekesha macho, nimebeba maziwa, watoto wamelala miguuni mwangu. Nani anaangalia babake na mamake watoto wake wamlilie mpaka walale miguuni hao? Baba yao mwezi miaka 10 iliyopita. Baba yako hata simu ushiki. Ule bwana anambia, ya Rabbi, Mungu wangu, kama ibada hii ya wazazi wangu ulikubali, basi tunusuru jiwe hili liondoke tutoke. Jiwe likaja guguru, watia kichwa lakini bega halitoki. Bado wewe wa mwisho, usereuwe bikandama. Bado wa mwisho. Mbia shekhe, sasa wewe ndo utatuponza. Bado wewe sasa. Watu wamesema yao, wekazi ni vidonga tunakupiga mburuga kila siku. Tu walumenya ni kitsere mala fizo na fize hivi na fishuke. Sho Ijumaa vipi Allahu akbar. Undane na hiyo. Bado wewe sasa Sheikh Salim ambakia yeye. Akasimama yule bwana. Wacha Mungu, ucha Mungu wao unawaokoa kwenye shida. Mwenyezi Mungu asema arifuni fi rakhai arifukum fi shida. Nijueni mkiwa na wazima na raha, mtawajua kwenye matatizo. Ndio kabla sijamaliza, kuna shekhe mmoja asema makafiri wa zamani wameshinda Waislamu wa leo. Makafiri wa zamani wameshinda Waislamu wa leo. Nafikiri mwaniangalia vizuri, makafiri wa zamani wameshinda. Makafiri wa Musa, Musa wakati wake ilikuwa makafiri wakipatana shida huenda kwa Musa, yatajarubi Musa, Musa bwana tuombee Mungu wako bwana, tuna matatizo. Walikuwa makafiri wa zamani akilumwa akiwa na shida enda kwa mtume wa Mungu akaombewe. Waislamu wa leo akiwa na raha ndio yuabudu Mungu, akilumwa enda kwa mganga. Opposite. Wale walikuwa na shida waenda kwa mitume, sisi tuko na shida twenda kwa waganga. Opposite. Makafiri wa zamani kwa na shida waenda kwa mitume, sisi tuko na shida twenda kwa waganga. Sasa yule wa mwisho akainuka, kainua mikono yake akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mtoto wa shangazi yangu tupo pamoja na babangu, anaapa na yeye. Nilimpenda msichana huyu mtaani, hakukuwa na msichana mrembo kuliko yeye. Nikamtongoza mara ya kwanza, ya pili, time imeisha, ya tatu, nikamaliza miaka 5. Na nyinyi ndivyo mlivyo. Ndivyo mlivyo hapo. Waislamu zinaa wanaifanya kama mchezo leo. Na wasiokuwa Waislamu ndio kabisa. Zinaa iko katika top 3 ya saba mubikati baada shirki, kuua mtu, namba 3 zina. Ni honga yano zareka mahaha mario mangizo mbaskuli uha zao na ilia kila 7 wamezalishwa benihani kundane hela na ndiwe bado amendi mi babaye mbase manya mi gako utafisha usichana wao ho mtaani mlume ndiwe na kuhala kukutana kuricha. Yule bwana akasema nilipofika miaka 5 huyo msichana bahati mbaya akafariki. Alipofariki, subhanallah, Mungu anisamehe. Baada ya miaka 5 niko kwangu nyumbani, siku moja akaja ule mtoto wa shangazi langu kwangu nyumbani. Alfajiri sijatoka, nasikia mlango wagongwa, hodi. Nikifungua ni ule Fatuma mtoto wa shangazi. Anambia, yabna ammi, mtoto wa mjomba wangu, mimi nimekuja kwako leo na dhiki, mama yangu hali mbaya, yuko kwenye kitanda, natakiwa 20,000 atoke hospitali, nimelipa bili imebaki 20,000, nisaidie. Kama ni wewe wasema kajileta mwenyewe. Ule bwana asema wacha 20 nitakupa 40. Lakini ule msichana akasema ahlan wa sahlan. Kapewa zile. Tena si za Kenya, ni riale 40. Katoa mamake kamaliza. Kisha sasa wakapangana. Wapi wapi? Saa ngapi? Saa kadhaa. Wapi time? Twende. Ikafika siku. Kafika pale mahala. Tena afadhali kule town kuna magesti, astaghfirullah. Huku kitsakani pale ndani ndani sasa baba chini atashuka hakuna. Tena uko radhi. Safu jamani.
Tubadilike jamani. Tsakani be mwana wa mtu msituni. Aya, wakafika siku ilipofika ule bwana yu hapa ndani ya pango, bado ile ndani ya pango, akaambia tukajitayarisha kila kitu mpaka nikapita katikati ya mwili wa ule msichana. Ule msichana kabla sijafanya lolote kanyanyua mkono wake, mtoto wa shangazi langu, kanishika kwenye nafsi yangu, kwenye roho. Akanambia neno moja tu. Akanambia ittaqillaha wala taqtulu khatami illa bihaqiha. Ittaqila. Nyinyi muona ni jambo dogo, mcheni Mungu. Ona mcha Mungu ni jambo dogo. Awaambia muogope Mungu na usivae pete isiyokuwa yako. Hilo tu. Asema mwili ulinifa nikanywea, nikaambia hata hizo pesa sina haja nazo. Yaani mtu akitajua Mungu, idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum. Lakini akitaja Mungu amba Mulungu wamona zikadoli, wataka umuone. Yule bwana hapa ndani ya pango asema, ya Rabbi, kama kitendo hicho uliridhika nacho na mimi ulinikubalia, basi leo pango ili jiwe liondoke. Jiwe likaanguka, jamaa akatoka. Inshallah na sisi tuwe na insurance, tukiwa na matatizo Mwenyezi Mungu atukomboe kama hawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mimi pia ni mwanafunzi, kama nimekosea ndugu zangu na kuweza mtu, Mwenyezi Mungu mtanisamehe inshallah. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.